Demokrasia inategemea na mazingira ya nchi husika, uchumi, tamaduni, mila na desturi za nchi husika. Hivyo tusiwe watu wa kuiga demokrasia za nchi nyingine. Pia kwamba elimu ya uraia iwe endelevu na ianzie ngazi ya chekechea, vile vile isisubiri wakati wa uchaguzi. Kwamba serikali na vyombo vya dola viepuke upendeleo vinapohudumia vyama vya siasa na wananchi kwa ujumla. Kwamba sheria ya vyama vya siasa ya mwaka sheria ya vyama vya siasa ifanywe mapitio upya na mchakato uwe shirikishi. Kwamba sheria ya jeshi la polisi ifanywe mapitio itakayofanya jeshi hilo liwe na weledi na kuondoa uonevu unaofanywa na jeshi hilo kwa kisingizio cha kutekeleza sheria. Kwamba viongozi wa siasa wawe na hofu ya Mungu katika utendaji wa kazi zao na kuwa waadilifu, watii sheria, wawe na uzalendo na kuwa na uchungu wa nchi, na kila mmoja ana jukumu la kulinda amani na utulivu wa nchi yetu, na kwamba sote tunatembea katika jahazi moja, likitobolewa tunazama wote. Kwamba manunguniko na malalamiko yashughulikiwe ya wananchi na wadau yashughulikiwe mapema, tusisubiri shida zijitokeze. Kwamba baraza la vyama vya siasa lipewe jukumu la kushughulikia migogoro ndani ya vyama vya siasa. Kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa, vyama vya siasa ni haki yao kufanya mikutano ya kisiasa. Cha msingi kuwepo kwa utaratibu wa kuadhibiana pale au kwa vile ambavyo vinakiuka taratibu hizo. Pia kwamba badala ya kuendelea na mchakato wa katiba mpya, tunaweza kuchagua mambo machache yanayolalamikiwa sana na tukaanza na hayo. Pia kwamba rushwa za uchaguzi ni tatizo ambalo linapaswa kufanyiwa kazi kwa umakini. Pia kwamba kuwa na vyama vingi pekee, vyama vingi vya siasa pekee sio kuwa na demokrasia kamili. Demokrasia ni kuhakikisha watu wanapata fursa ya kuchangia mawazo ya kuendesha nchi yao. Pia kwamba msingi wa demokrasia ni watu. Vyama ni utaratibu wa kutekeleza demokrasia, hivyo vyama vinapaswa kuwa karibu na wananchi. Pia kwamba maadili yanaanzia kwa viongozi, na viongozi wasipokuwa na maadili, jamii haiwezi kuwa na maadili. Kwa hiyo katika mchakato wa marekebisho ya katiba, wananchi walizungumzia sana kuhusu maadili. Kwamba suala la mikutano ya hadhara lishughulikiwe na hakuna haja ya kurudi mwanzo. Turekebishe sheria ya katiba, turekebishe katiba pendekezwa na kuipitisha. Kwamba masuala yanayohusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi yamepokelewa na yanayohitaji kufanyiwa kazi yatafanyiwa kazi. Pia kwamba hata kwamba kama kuna malalamiko na kutoaminiana kwa wale wanaotuongoza, hasa wale wanaoongoza tume zetu za uchaguzi, hata wakichaguliwa watu wengine, watu ndio sisi wa Tanzania na wanachama wa vyama ndio nie, ndio sisi. Hivyo tusipoaminiana, maneno yataendelea. Kwa hiyo kuna haja ya kuongeza kuaminiana wananchi, watendaji, vyombo mbalimbali na viongozi wote. Hayo ndiyo yaliyojiri. Mategemeo ni kwamba itaundwa task force na mwenyeji wetu msajili wa vyama vya siasa ambayo itayafanyia kazi haya na hayo mengine yote ni 80 niliyoyataja hapo mwanzoni, na hatimaye yatatoa mapendekezo kwa Baraza la Vyama vya Siasa ambalo limeundwa kisheria na litayapitisha hayo na kuyapa uhalali. Mwishowe haya yatafikishwa kwa mamlaka husika. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, rasmi. Kama ulivyosikia, hii ni kazi ambayo imefanywa.